Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Ndugu zanguni, tunaingia somo la 19 na nafikiri ni la mwisho hili, somo la mwisho. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, amesema Ibn al-Qayyim, maana taghut, maana ya taghut ni kitu gani? Anasema ma tajawaza bihi al-abdu hadduhu min ma'budin au matbu'in au muta'in. Anasema ma tajawaza abdu, anasema huwa kullu ma ja'alahu al-insan. Ma tajawaza kullu ma ja'alahu al-insan, ni yale yote ambaye anayafanya mwanadamu. Hadduhu ina maana nyingi. Hadduhu bimaana alquwa, bimaana sifa, bimaana infirad. Kwa hiyo ni yale yanayofanya mwanadamu, ma ja'alahu al-insanu wahidan min ma'budin, min ma'budan au matbu'an fi ghairi ma anzala Allahu mimma yaj'aluhu taghutan kaman ya'budu ghairi Allahi au yattabi ghaira Rasul sallallahu alaihi wasallam fi tashri'at din au yattabi'u fi ma'siyati llah. Hiyo ndo maana yake. Kwa sababu matajawaza al-abdu hadduhu min ma'budin, ni mtu kufanya kufata anayojalia mwanadamu, watu wanaoabudu au wanawafuata katika ghairi ma anzala Allah, katika yale ambayo Mungu hajateremsha, katika mataghut kama vile yaabudu ghairullah, kama mtu kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, au yattabi ghaira rasul sallallahu alaihi wasallam, au mtu hamfuati mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan katika masala ya tashri'at din. Yani mtume ameleta sheria, ameleta mafundisho, mtu anaacha anafuata sheria ya watu wengine, anaacha ya mtume. Huko pia ni ndio utawaghuti wenyewe huo. Anasema au yattabi'u fi ma'siyati llah, au namfuata mtu katika maasi. Mungu amekuamrisha hivi, wewe unaenda hivi na unafuata huyo anakuamrisha. Huyo mtu anakuamrisha maasi ni taghut. Kwa hiyo hapa anasema matajawazu bihi al-abdu ni ile hali ya kujalia mja peke yake katika maabudin, anachokiabudu, au matbu'in, au anachokifuata, au muta'in, au anemtii. Watawaghitu kathirun, na matawaghuti ni wengi. Wa ruusuhum khamsa, na vichwa vyao ni vitano. Iblisu la'anahu Allah, Iblisi ni wa kwanza, Mungu amlaani. Wa man ubida wa huwa radhin, anayeabudiwa na akaridhia, taghut. Number 2. Wa man daa nas ila ibadati nafsi, anayelingania watu kwa ibada ya nafsi yake, yani showing off, kujionesha. Wa man daa shay'an min ilmi alghaib, na mtu anayodai maswala ya elimu ya ghaib. Wa man hakama bighairi ma anzala Allah, na yote anayehukumu pasi na aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Wadalilu qauluhu ta'ala, dalili yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini, there is no compulsion religion. Qad tabayyana rushda min alghayy, hakika uongofu imebainika kutoka kwenye upotevu. Faman yakfuru bitaghut, na yote anamkataa taghuti, anayempinga taghuti, wa yu'minu billahi, na kama muumini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil urwati al-uthqa, kwa hakika ameshikamana na kamba iliyokuwa ngumu sana. La mfisama laha, haiwezi kuacha katika. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu msikivu na ni mjuzi. Suratul Baqara aya 256. Anasema wa hadha huwa maana la ilaha illa Allah, na hii ndio maana ya la ilaha illa Allah. Wa fil hadith ra'sul amri alislam, na hadithi inasema ra'su ya amri ni Uislamu, kichwa cha sheria ni Uislamu. Wa umuduhu salah, na nguzo yake ni swala. Wa dharwatu sanamil jihad, na ile pambo la sanamu yake ni jihad fi sabilillah, kwa jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema wa umudi salam. Mtume anasema As-salatu imaduddin faqad aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Anasema swala ni nguzo ya dini, anaisimamisha amesimamisha dini. Wa man taraka faqad hamada ad-din, na atakayeacha atakuwa ameangusha, amepomosha dini. Hapa kwenye hii aya nataka kuelezea, anasema waman daa ila ibadati nafsi waman daa shay'an min ilmi al-ghaib. Ilmu al-ghaib kwenye sura Qur'an imetaja vitu vitano katika ghaib. Wama tadri nafsu bi ay ardi tamut. Na maswala ya mvua, na maswala ya mtoto alikuwa tumboni. Sasa watu wanachanganya ile aya inavyozungumzia kwamba watu hawajui maswala ya mvua, au watu hawajui mtoto alikuwa tumboni, au mtu hajui atakufa katika ardhi gani. Watu wanachanganya. Wanasayansi sasa hivi wamegundua kwamba mtoto wanaweza kumgundua akiwa tumboni anakuwa wa kike wa kiume au twins, mapacha. Na mvua wanaweza katabiri waseme itanyesha siku fulani na ikanyesha kutokana na zile nyuzi joto wanazozipima, ni kweli. Lakini Mwenyezi Mungu alipotumia yale maneno amesema wama ya'lamu ma fil arham, ile ni ya umum, ya mfumo mzima. Yaani unavyoambiwa hujui kilichoko katika tumbo ya mama, si peke yake kujua ni mwanaume au ni mwanamke. Haikusudii hivyo. Kilichokuwa katika tumbo ya mama kwamba ni mwanamke ni mwanaume, hiyo umejua ni portion moja katika portion nyingi. Huyu mtoto tukiwa yuko katika tumbo ya mama yake, wewe unajua akizaliwa ataishije, atazaliwa kiwete, atazaliwa mzima, atasoma wapi, ataishije, atakuja kufanya kazi wapi, ataoaje, atapata watoto wangapi, atakufia wapi, unajua ndio hiyo inayokusudiwa. Kwa hiyo ghaibu inayokusudiwa hapo katika fi arham ni mfumo mzima wa maisha ya hicho kiumbe kilichoko tumboni, kikitoka kitakuwaje mpaka mwisho wake. Na mvua si mvua tu ili kujua sehemu ya mji mmoja inanyesha mji mwingine hainyeshi. Kiwango cha mvua kinachoteremka ni kiwango gani, na itateremkia wapi, na itaua watu wangapi, itavunja nyumba ngapi, itafaidisha watu wangapi, itasaidia mazao kuota kiwango gani. Hiyo ndo zinazokusudiwa katika ghaibu, watu hatujui. Kwa hiyo na yote zile fasiri hivyo, yani kwa mfumo wake wote na si kipengele kimoja. Yani mtu anakuambia mbona wanasayansi wanajua kama mvua itanyesha kesho na inanyesha, na mmesema kujua mambo ya mvua ni ghaibu. Wao wamejua vipengele vya ghaibu, hawajajua vya ghaibu yote. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.